Anasimama mbele ya jeneza pale na kumuuliza anayemdai marehemu. Ikiwa ndugu zake watakubali ile deni, kisha wakachelewa kulilipa, je, marehemu atalipa ile deni? Na ndugu zake wakikubali kama watalilipa, lakini wakachelewa
Na uwezo upo.
na uwezo upo.
Anauliza swali, mtu amekufa yuko na deni, hakuhusia wala hakuandika, alafu siku ya kilio, baada ya kuwa tangazo limetoka, mwenyewe yote anamdai marehemu ajitokeze, akajitokeza mtu hana mwandiko, lakini warithi au familia ya marehemu ikakiri ikasema, sawa, tutalipa hilo deni, tukubalie, tumsalie, tukamzike, tutalilipa. Akawaridhia, wakasalia, wakaenda kumzika. Swali lake pia linakuja, wakachelewa kulipa lile deni, kachukua muda. Nakuja swali sasa, yule marehemu kule kaburini kuna madhara yatamkuta? Ndio swali. Ndiyo, madhara yatamkuta, na hiyo ilitokea zama za mtume wetu Muhammad. Mtume alikuwa hasalii mtu ambaye kuna deni, mtume, na hiyo ni haswa kwa mtume, asijitokeze mtu mwingine akaleta kimbelembele. Maana Waislamu wajuaji siku hizi, huyu jamaa na madeni ya watu na madeni hata ya benki, mimi simsalii wewe nani? Lakini mtume yeye alikuwa haijuzu, kwa sababu swala ya mtume ilikuwa ni shafaa. Mtume kwa wale ambao anawasalia sala ya jeneza, ile sala ilikuwa ni utetezi. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, baada ya bihi min shaitani rajim, anamwambia mtume khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Allah anamwambia mtume, chukua zaka, chukua katika mali yao zaka, ambayo hiyo zaka itakuwa ni kisafisho na ni kitakaso kunako tabia zao za ugumu na mengine, na uwe ukiwasalia, kwa sababu sala yako kwao ni utulivu. Kwa hiyo Mtume Muhammad akaelewa kwamba akimsalia mwenye yuko na deni, ile sala yake ya mtume kumsalia tayari ni kama kamtetea yule, ataenda peponi. Sasa yule akienda peponi na yuko na deni, itakuwa ni dhulma kwa yule mwenye kufanya nini, mwenye kudai. Na ndio maana mtume alikuwa wakiwaambia huyu ana deni, alikuwa anawaambia maswahaba, sallu ala sahibikum, msalieni ndugu yenu, lakini hamsalii kwa sababu mtume alikuwa ni mwadilifu. Sawa jamani. Kwa hiyo kuna mmoja zama za mtume alifishwa na alikuwa na deni, mtume akakataa kumsalia, akasema sallu ala sahibi, mimi simsalii, msalieni nyie. Akajitokeza yule swahaba kwa mapenzi alikuwa anampenda marehemu, akamwambia ya Rasulullah, alayya dainu, mimi ninakubali deni lake nitalilipa mimi. Mtume akasema hapo sawa, kama anaitika utalilipa sawa. Mtume akapita akamsalia. Baada ya kumsalia wakaenda wakamzika. Baada ya kumzika, ilipofika kesho, yaani siku ya pili, mtume ndio akamkumbusha yule jamaa, ulishalipa yaani ile deni la marehemu. Jamaa akasema bado, akamwambia haraka sana kalipe, maana kule jamaa hajafunguliwa. Yule akaenda akakusanya aliyokusanya akalipa. Alipolipa ndo akamwambia ya Rasulullah, nimelipa. Akamwambia hivi sasa ndo kafunguliwa. Kwa hiyo sio masuala tena kukokota kamba, mnakuwa mnamweka hatarini yule marehemu. Na ndio maana ninakuhusieni ndugu zangu, wallahi thumma wallahi, nakuhusieni kwa ajili ya Allah, ukiwa na deni lolote jihimize kulilipe, usitegemei warithi wako. Wanaweza wakakataa kulipa shekhe, watu wanakataa kwenda kuwahijia marehemu baba zao, na ndio wamewaachia nyumba na nyumba imeuzikana mamilioni ya hela ambayo watoto hawana ni mchango hata wajiwe, lakini watu wanaibizana kitoe kiwango baba akaijiwe. Unamsikia anasimama mwingine anasema acha tugawe, kisha fungu lako wewe na imani zako kamuijie. Ndio maana ukiweza kujifanyia jifanyie, usitegemee wanao. Swali la pili,
Sheikh, na swali hapa mimi.
umeshadaka hapo. Aya, uliza mbio, tunafika tunahama huko. Naam,
Swali nataka kuuliza ni kuhusikana na nimelala.
tusoke nje ya mada, maana leo waulizaji ni wengi. Kama ni ya nje ya mada niweke kesho.
Sheikh, nataka kuuliza kwa sababu kesho sitakuwepo.
Utatumana, tusichange mada, jua kwa rekodi hii mada tulimizana, kuna umuhimu, ndio maana unaona watu nikuuliza ni wengi. Tuseme kwanza nje ya mada. Naam,
Naam, shehe umetufunza hapo ya kwamba mtu anapotoa wasia isizidi moja ya tatu.
Kwa yule ambaye sio katika warithi.
Ndiyo, kwa hiyo ambaye sio katika warithi.
Tai.
Naam, je, nitaka kujua kwamba je, hilo jambo la moja ya tatu linafuatwa na wakati wote au kuna wakati mwingine haifuatwi hilo jambo?
Tumesema ndio kiwango cha mwisho, yaani ikiwa chini ya hapo ni bora, lakini ikiwa hapo inafuata, zaidi ya hapo haifuati.
Nilimaanisha kama ikitafika kiwango cha moja ya tatu ni lazima.
Naam, inafuatwa lazima, kwa sababu kauli ya Mtume thuluth, ndio Mtume alisema thuluth, moja ya tatu.
Kwa hiyo mtu hata kama atakuwa na watoto wengi, kwa mfano saba, ana nyumba zake tatu za sehemu moja, kwa mfano akahusia kwamba moja apewe rafiki yangu, sasa hizi mbili apewe rafiki yake, apewe nyumba moja, kwa sababu ni moja ya tatu.
Naam, naam. Apewe nini? Apewe nini rafiki yake? Kwa hiyo zikiwa tatu unaona kama moja ndio NTA. Ama kweli ndio maana watoto wetu wanafeli shuleni.
Naam,
NTA inahesabiwa kwenye thamani ya mali, sio kitu. Kwa sababu hizo nyumba kaziwe ziko Buyenzi, nini yake thamani yake itakuwa moja. Sio wote tunaelewana. Hata zote ziko Buyenzi, chukua zote ziko Ruvumera, ni masha nje zinafanana au zilijengwa kwa hoteli moja, ile yote mnatizama.
au tuchukulie
Kwa hiyo hiyo moja ya tatu ni kwenye valeur total ya yote ni jumla.
ya jumla, ndio, ndio,
Yaani kama ungesema hizo nyumba tatu kama zikiuzikana, zikipewa valeur thamani yake, alafu ndio uchukulie moja ya tatu. So chukue ni gari tatu apewe moja.
ndio, sawa.
Inaweza kuwa nimeona ndio tunamuita wazee wengine mwingine. Eh? Kabido. Eh? Alafu zingine ni hizi kabambi, ni maprado, wote sasa ni moja ya tatu.
Basi tuchukulie,
Kabido kwenye Range Rover haikubali jamani.
naam,
Kwa hiyo ni thamani.
naam, tunazungumzia upande wa thamani hivyo ya, ni kwa mfano ni pesa 900,000 kwa mfano.
Bai. Sawa.
Aya, katika hizo 900,000 ana watoto saba na mke wote humo, kisha akahusia 300,000 apewe rafiki yake.
Ana watoto saba na
Naam, ndio nauliza.
vipi hapo? Usia utafatwa, lakini hapewi tena ile 300,000. Ndio tulishazungumzia huku, asiwazidi wanani warithi. Si kwamba tutahewa, tutaambia mzee ni kweli mzee kwamba usia upewe laki hizo, lakini sawa na Valeria yenyewe aliacha, tutakupa, lakini hapana hizo, ila mtampa. Sio vile mnasema bwana hatumpi, ni zenu. Kama sharti la eneo mtampa, lakini tu apewe kile kiwango.
Na tusije moja ya tatu katika
Sijakukatalia, maana yake wewe umetupa njia ya kumpa. Kama angekuwa kusema moja ya nini tumefanyaje? Wewe ndio unajibu tumefanyaje? Wewe unajibu. Sio mzima. Kwa hiyo ile imetupa njia kama anakapewa ndio penyewe dini ikamatia hapo. Ikizidi hapo kwa usio kuharamishwa. Lakini hicho kiwango cha mwisho kuturuhusu apewe. Ndio tafsiri yako. Naam ya Umar, ngoja ule uulize. Alafu na wewe sogea hapo uchukue hiyo tunafuata tunaenda huko. Ni moja.
Ndio nilikuwa naulizia hapo kwenye mirathi, ulisema wale watu sita ambao wanaruhusiwa kurithi.
Tumefanya nini? Tumesema hawakosi kwa hali yoyote.
Ndio maana kama mke wako mali ni za kwako wewe.
Wewe mwanaume.
Mke wako umesema akifariki unaruhusiwa kuchukua ile fungu lake kwa hapo wazazi wake.
Mimi ndio nimesema hivi.
Nimesikia ati unasema ndio, kwa sababu swali ni hilo hilo, ni sio unasema
Wewe uliza swali lako usirudie. Nimesema hivi, nifuate vizuri.
ehe, ndio
Mke akifa na yuko na mali, mke ana mali, sio zako wewe. Kuna vijana mko Mario.
hapo ndo naelewa.
Mbona umesafisha?
Hapo ndo nafanya.
Vijana hivi wanaolewa shehe. Unasikia nenda kwa mke wako Ulaya. Yaani kijana anaenda kujenga ujumba. Sasa kafa bosi, unaita Kiingereza boss lady. Kafa, sio ni mali yako. Wewe ndio ujuaji wako, babake si mtu, Mungu anakuchoma mali zako. Lazima wazazi wako watapata hela. Kama jinsi ya wewe ukifa, mali ni ya kwako. Mke wako asiwezi kujuaje kwamba ni zangu na watoto, lazima wazazi wako na wenyewe wana fungo lao, dini iliwapa. Naam.
Sheikh, mimi nitakuulizia kuhusu ile swala sema kuhusia.
Naam.
Kama umehusia mapema, mfano afya iko sawa, kila kitu kiko kamili, ukawa uko na sehemu, uko na parcel, una malengo labda kujenga msikiti ama shule, lakini hisi siku zinakwenda, wewe ukawa umesha usiomwambia mke wako na wanao sema ile parcel ile katika urithi msihesabii kwa sababu ile ni mirathi, na lengo la kutengeneza msikiti ama kujenga shule ya Ya Kiislamu mfano Madrasa.
Naam. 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 Madrasa, naam.
Sasa umefikia kufa
Naam.
haujatimiza vile. Hii nayo umezungumza kwamba pako ambao uhusia wa mwisho haukubaliki, lakini uhusia kabla hujaumwa afya iko sawa.
Haifai.
Sasa hapa inakuwaje?
Naam. Asante sana. Nimelijibu, nimesema wakati uko mzima toa, ndio tunaita wakfu.
Haujawakabidhi, lakini umekuwa bado hujawakabidhi
Si ndio tafsiri yake? Toa hivi uko hai, afya inakubali, toa watu wajenge. Usio sharti kwamba niki, kuna kitu kimefichamana, sio kama mnakiona. Yaani jibu linakuja, kwa nini hiyo utoi?
kwa sababu na malengo ya kupajenga. Mimi ndo na lengo la kujenga msikiti ile nafasi, alafu na malengo ya kutengeneza shule ile nafasi.
Tayib. Tayib.
Nataka niwakabidhi nimejenga msikiti ama ile shule, lakini hapa kadara ikanidiriki nikafa, sijatimiza hilo.
Hilo ni lingine sasa. Hilo ni lingine, hilo ni lingine.
Ndio nimekusudia hilo Sheikh.
Ukiwa ulilea vizuri, Allah tulelee watoto wetu ya Rabbal Alamin, maana Mwenyezi Mungu ndio mlezi.
Allahumma.
Ukiwa ulilea vizuri, watoto zako watakuja kukujengea, kwa sababu ulilea vizuri. Bwana mzee alikuwa na nia hapa ya kujenga msikiti, na sisi hatutatekeleza kingine isipokuwa kile mzee. Na kama ulilea vibaya, atakuja mtu atoe fatwa kati yao, innamal a'mali, mzee atalipwa kwa nia yake hapa hapa tukifika. Nadhani imeeleweka. Ndio maana tuombe Mungu atuongozee sana watoto wetu. Ukilea vizuri sio tatizo. Tunahama huko. Naam. Nimetoka juu. Mpe kwanza huyu asome. Maana kina mama na wenyewe wana haki. Lakini liwe la mdarsa.
Ni lifupi lakini.
La mdarsa.
Je, fatwa ya mwanazuoni dalili katika dini?
Alhamdulillah. Pana nini? Fatwa ya mwanachuoni ni dalili katika dini jamani. Haya maswali tushayajibu sana. Ndiyo ni dalili. Kwa sababu kwenye mambo ya Sunna wal Jamaa sisi dalili inatoka mmoja katika vitu vile. Dada muulizaji, ni Qur'an au sunna za Mtume Muhammad. Kisha kuna la tatu tunataja ijma' al-ulama, yale ambayo wanachuoni wamekubaliana. Kama atafuti ni swala ambalo halina khilafu, maulama ambayo kubalika, hilo linapita ni dalili. Kisha na la nne tunataja al-qiyas, kipimo. Kuna maswala ambayo yanatokea ukilitafuta kule kwenye asli pako lenyewe linataka kufanana, lakini sio hilo. Mfano, huwa tunaulizwa maswali, vipi kufanya riadha, hii ni sport, gym, kunyanyua chuma, kucheza mpira, marshe, kukimbia, kuogelea, ndani ya dini hukumu yake ni nini? Ni haramu, inajuzu, ni wajibu? Asije mtu anamwambia Mtume alinyanyua chuma, asije mtu anamwambia Mtume alicheza mpira, na wao si wasema kwamba hakuna kucheza mpira ni bid'a, maadamu Mtume hakucheza. Hapana. Ili tujibu hilo swali, tunatizama kule Mtume anaweza kuwa katika maisha yake aliwahi kufanya sport, riadha ya aina yoyote. Majibu yanakuja ndio, tulishazungumza hapo kwamba alifanya nini? Nani anakumbuka? Alikimbia yeye na mke wake. Basi tunapiga madamu alikimbia, na wengine kwenye mpira wanapocheza si kwamba wako fix, wanakimbia, inajuzu. Imamu al-Bukhari ambaye ni maarufu, imepokelewa kwamba hakuna mlenga mshale zama zake alikuwa anamshinda Imamu al-Bukhari kwenye masuala ya kulenga shabaha ya mshale. Ndio mnaita ni tirende miti kwa leo. Alikuwa mlengaji mzuri sana. Kwa hiyo wenzetu huko hawakuwa wazembe kama mashehe wa leo. Mashehe wa leo alhamdulillah, wako kama walivyo, wanajitahidi kuna kwa uzembe. Wako mashehe tunawahifadhi majini, ana uwezo wa kulala siku mbili, wallahi ndani ya nchi wamo, wallahi ninaapa ni kwamba wamo wako siku mbili niko msingizi. Sheikh, sasa usiniulize hizo sala wazilipa aje? Wako mwa hii nchi katika hija wako sio, na watu wanaenda kusali, wengine wamelala, mnakwenda mnarudi kwa usingizi, mnakwenda siku hizo, na akiamka wallahi nimeamshwa na njaa. Acheni hizo jamani. Wako watu wewe kama Mungu amekujalia, ihmad rabbak, mshukuru Mola wako. Naam.
Uliza, uliza, muda unakwisha. Rabbul alamin.
Na maswali mawili
Ah, ni moja. Nyingine ndio kwa kesho. Itafika sauti itafika.
inshallah. Basi acha ulize moja, naona ndio itakuwa bora zaidi.
Inshallah, inshallah. Usijali.
Katika Qur'ani ndio Mwenyezi Mungu ameruhusu kwamba mirathi ni kuuzwa pagawike pesa au ni kugawa vyumba au alivyoviacha marehemu.
Hilo la mwisho hilo.
Naam,
Hilo la mwisho. Swali lake anaweza Mwenyezi Mungu amehukumu aje kunako mirathi? Zigawiwe pesa au wagawe vile alivyoacha marehemu? Ndio swali lake. Mungu amesema wagawe. Kwa hiyo katika kugawa inategemea na vile alivyoviacha marehemu. Kuna wakati vile alivyoacha warithi wanakubaliana tugawe mgao, lakini kwa hesabu ile ile ya Qur'an. Mfano ni shamba, kaacha hektari nzima, wanasema si hatuuzi. Mnafanya vizuri, tunafanyaje? Tunagawa tu, kila mtu anataka alime, lakini watagawa kwa zile zile hesabu ambazo ziko nini Qur'an. Na wakiamua kwamba vijana, tugawe valeur, yani thamani, acha tuuze, alafu tufanye nini? Tugawe mali, lakini kwa hesabu ipi? Ile ile mpango na dini. Yani kile ambacho tunataka ni asla, kile ambacho ni bora kwenu ndio kinaenda. Na hapa ninatoa usia bila kusahau nafsi yangu. Sawa na ile swala niliuliza ndugu yangu. Kuna watu wakorofi, unakuta mzee amekufa ameacha nyumba moja. Popote atakapokuwa hiyo. Alafu ameacha watoto saba kama nilivyosema kaka. Alafu anatokea mmoja mkorofi, watu saba, sita wanakubaliana tuuze. Anakuja mmoja anasema mimi nataka kiwa hamjaona, hata kakiwa ni 5 metres sur 3, 5 kwa 3, kakipande kangu, hata kakiwa sawasawa na dame, mkaniachia hapo, huyu mkorofi. Wapo unakutana parcele midogo tumpande, wakati naka leo kimwachia yote kauzisha ngapi? Kwenye hali kama hiyo, mnatazama kile ambacho ni bora. Bora ni aje tuuze, kila mtu apigwe chake, atakaenda Buterere aende Buterere, atakaenda Gihanga aende Gihanga, atakayepanda milimani atapata mkubwa. Kwa hiyo mnatazama kile ambacho ni bora zaidi kwa nyinyi. Wallahu a'lam. Twende kule.
ila pia ruhusiwa.
Usiulize. Wewe nje ya mada haumo.
Mimi ndani ya mada.
Wewe tayari, mpe mwingine, mpe mzee pale. Naam, ni moja na wewe mzee.
Inshallah. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salamu wa barakatuh.
Tunaulizia kuhusu kugawa.
Naam.
Mungu akasema wanaume na wanawake wasilingane.
Wa?
Wasilingane.
Naam, yani mwanaume fungo mbili, mwanamke fungo moja.
Naam.
Tayari.
Lakini wao wakakubaliana,
Wao wanani? Warithi.
warithi sawa.
Wakakubaliana tupinge sheria ya Mungu. Anabana break.
Nisubiri kidogo. Hapo ndo nataka kujua.
Sio hilo nataka kuuliza.
Inshallah.
Wakakubaliana ili ya Mungu tuliache, tupige Mungu anawalani.
mpanga. La haula wala quwwata.
Hakuna kukubaliana kwa sheria ya Mungu. Mnakubaliana nini? Hiyo hali inatumika kwa nafasi moja. Nani anapaona? Nafasi moja ndio inatumika hiyo hali. Hiyo hali ya wewe na wewe na wewe na dada kule, imani ziko mkifua. Bwana, sisi tulishapokea, tutaki kesi na Mungu. Tunagawa kidini. Anatokea kaka, ndo kaka mkubwa, anaambia acheni habari zenu. Hakuna ya kidini tunapiga. Nyinyi mnasema hatukubali, tutagawa kidini. Anaambia mkisubu tu nitawashtaki. Kuna wakati anatokea, na hasa kama panakuwa pako mtoto wa nje ya ndoa. Wanaona wakorofi. Mkianza kule tunajua sheria dini siko wazi, mtoto nje ya ndoa harithi. Na pengine wewe nje ya ndoa kakulia mwenye ile nyumba, kalelewa mle, na ndo kaka mkubwa, kasomeshwa labda na gharama kubwa kuliko nyinyi. Alafu nyewe mali zinapanda, kaka yeye Yesu, unajua baba na mama walioana ulishazaliwa, we haumo, ananoa panga.
Mtaua mtu. Haya yanatokea. Ukimwita shekhe mnampa picha yote, shekhe anawaita, mmekubaliana. Shekhe, tusikudanganye, kuna kaka yule anasema ataua mtu. Shekhe anajaribu kwenda kumkinaisha kaka. Ewa, unajua ndio Mungu, inna Allaha a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, hakika ni hadithi ya Mtume, Mwenyezi Mungu amempa kila mmoja haki yake katika warithi, fala wasiya lilwarith. Mtume amesema katika wale wenye haki ya kurithi hakuna usia, wewe je kupa fungu. Anamwambia shekhe, na wewe nitakuchinja au ukisubutu kugawa wewe nitakushtaki mahakamani. Kuna wakati anatokea ndani ya hizi nchi zetu tunafika tunatumia ile kaida ya usulul fiqh, kaida ambayo inasema darul mafasid muqaddamun ala jalbi masalih, kuzuia madhara hupewa kipaumbele kuliko kutafuta maslahi, ili panga lisitembei, ili kesi zipelekwe mahakamani. Jamani, pigeni pasu, huyu atajuana na nani? Na Mola wake, maadamu amefanya nini, apinga sheria basi inakwenda hivyo. Lakini nyinyi wote ni wandoa, nyinyi wote ni halali, alafu nyinyi wote mnasema hii sheria ya Mungu, ila ni roho ngumu eh? Hii Mungu ajilinde na atulinde sote. Gaweni tu vile Mungu amesema, alafu wewe utakumpa dada yako kwa ile fungu lako, utampa baada ya kuwa umesha gawa sawa na sheria ya Mungu. Hivyo ndio utafanikisha. Naam, kama tumesema tunamaliza. La hivi nimekuja. Maliza alafu mpe huyo.
Naam, nilikuwa nauliza hivi Sheikh. Mimi ni Muislamu, alhamdulillah.
Swali la darasa la pili.
Naam, lakini natoka katika familia la Kikristo,
Yaani baba yako sio Muislamu.
sio Muislamu.
Lakini ndio usilipo unaliuliza tu hivyo hivyo.
Ndio hivyo Sheikh.
Allah umeshakuelewa.
Anafariki huko anagawa.
Ikitokea ndio utakuja kuniuliza sasa tunafanya aje? Unaniuliza mzee bado yupo unataka kuniua? Unaweza ukafa wewe mbele yako. Wewe vipi? Unajua vijana ambao kama wazazi watakufa, wao usitakulia. Subiri kwanza, likitokea ndio uulize. Mpe huyo hapa alafu tuame hapa. Uliza ile moja alafu tuende hapa na ule wa mwisho. Naam. Ndio.
Naam, Allah akujaze khair akubariki.
Amin kwa sisi wote.
Naam. Naulizia ikiwa ametokea mtu ambaye ni mgeni kutoka katika nchi tofauti ile, kisha bwana huyo alikuwa ni tajiri, alipofika katika hii nchi akafa akiwa ameacha mtoto wa nje ya ndoa na familia yake haijulikani. Vipi kuhusu mali zake
Swali yake nilisikia, eh? Kafika mwa nchi na mali nyingi na mali imekubali, lakini iko na mtoto wa nje. Yaani kama nimeelewa vizuri, aliteleza kazini akazaa, lakini ana mali nyingi, hana sawa na lengo lake, hana wengine wa kurithi isipokuwa mtoto wa nje.
ya ndoa?
Dini inasema nini? Hizo hela zinaenda baitul mali ya Waislamu, hazina ya Waislamu. Anauliza swali eti hakuna baitul mali, bora sehemu kuna kamati ya msikiti na msikiti hakuna eh? Uislamu haujaacha kitu hapo zitaenda kwa sababu hana warithi. Naam,
Hapo kwa mtoto wa nje ya ndoa, baba anajua afika kama mtoto wake nje ya ndoa na akazana wengine ndani ya ndoa, mama mmoja watoto wake wote, akatumia ile fursa kusema mimi nikifa leo, nikifa kesho,
kafanya nini? Naam, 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 huyu hana fungu.
huyu atanirisi mimi. Lakini katika ule usia tumeambiwa hapo moja ya tatu moja ya nne apewe
Naam, naam, naam.
huyu mtoto, anaingia humo
Swali belisikia. Kisheria ule mtoto hana mirathi, na tulisema kwenye sharti ile ya usia aswi miongoni mwa wale kufanya nini? Watari. Anahusia nini? Ndio tunataka kusikia anahusia nini?
katika mali zake.
Aha.
Sile ila usia tuliambiwa ni moja ya tatu ya nne ya tano,
Yaani ikiwa nyinyi moja ya tatu, jamani, kaka yenu mumpe.
mumpe, sio mrisi wake.
Ndiyo, nimekuelewa vizuri.
Sasa huyu mtoto naye atapewa.
Atapewa, atapewa. Lakini usia ambao watu tunapenda kuhusia sisi, naposema sisi nakusudia maduati, watangazaji wa dini, mtoe mapema. Umeeleweka hivyo? Maadamu umesema ni mtoto Ulimzaa nje ya ndoa, lakini mama yake ndo mke wako na wadogo zake wote ni wa mama huyo huyo, ili baadaye asije akawe yenyewe haujui. Maana unaweza kuhusia na wakamnyima, unaweza ukahusia wakamnyima. Hapa leo mnavielewa, mnaona ni kawaida tu, leo imani imepanda, ngoja tutoke siku mbili hapa ishuke tena vizuri. Kuna wengine wanasema bwana Mungu mwenyewe atatizama huko hapa, kumbe mapema mpe. Sio, nimeeleweka vizuri? Na katika kumpa uchunge hicho kisizidi thuluthi, yaani usimpi zaidi ya wale wenye haki yao, mpe mapema, ni bora kuliko kuhusia. Ingawa mimi nakubali usia kwa yeye, lakini kuna hatari hawa hawa ndugu zake wakamnyima baada ya kuwa wewe haupo. Na hilo napenda kusema hata kwa wale ambao tumesema wakurithi, ni dada yako mfano, ni mdogo wako, ni baba yako mdogo, ni rafiki wa baba, mpe uko hai. Ukihusia au watoto wetu sio watoto wa maswahaba, wanaweza wakamnyima shangazi yao juu kaka yake alishakuwa marehemu. Zana mnayaona jamani, hamjaona kama hizi kartia tu wewe amekufa baba, watoto wanamfukuza shangazi tena, utokea tu kuna samia nataka kuoa, wanalipisha mwenye hicho chumba, anamswaga. Na ndio maana utaona mara nyingi kwenye vilio unakutanaga wadada wanaliaga sana, wakati mwingine kuliko hata watoto wa marehemu. Anawaza vingi, haya aliyokuwa ananipa kaka huku mbele, huku mimi naenda kuishi vipi? Kumbe unampenda dada yako, unampenda mdogo wako, mapema uko hai, mpe. Nadhani tumeeleweka. Kaka yangu maliza, maana naomba la pili na sherehe kubali. Wewe uliza tu hapo hapo.
Swala langu ni nina nyumba sita.
Ni ukweli huo au ni mfano?
Nina nyumba saba, watoto sita. Nyumba moja nimeiacha. Hizi nyumba sita nimewagawia kila mtu nyumba ya kwake.
Unasikia huku ile swali tunasema unakosea.
Patia na
Sheria ya dini haijakuruhusu kugawa uko hai.
Nimewapa na hadi nimekubali.
Alafu unagawa
Bado nyumba moja
na hivi, unadhani uko wako samani, unapowapa unadhani kuna uadilifu? Tumia tu busara na akili. Chukua hata kama zote ziko Buyenzi, siku hizo nyumba zote ziko Buyenzi, kwanza hazitafanana. Pili, matieri uliyojenga haitakuwa moja. Hata ukisema uziuze, thamani yake sio moja. Kwa hiyo ukichukua hii ina vyumba vinne na dushe na choo ya ndani na makaro, nampa mtoto mkubwa. Hii ina vyumba vitatu, sijui haina simenti, na waone kama kuna kuoneana huko. Huo uadilifu kwa hamna, haiwezekani ukagawa sawa. Utazigawa sawa. Kama una nyumba sita saba zote muundo huu kama wanavyojenga Waarabu, muundo mmoja, kartie moja, zote ziko miwari zinafanana kama bawi, lakini za kwetu uko na je commence la vie deux chambres salon ya vyumba viwili na sebuleni, una nyingine etage moja, una nyingine etage mbili, unazigawa hizo. Ndio maana acheni pupa jamani, nyinyi hamna huruma zaidi ya Mungu aliyetuumba. Wallahi thumma wallahi, Mungu ana huruma na watoto zetu kuliko wazazi huruma kwa wanao. Tufate yale Mungu alipanga. Unaweza ukagawa hivyo, alafu hali ya kimaisha ikakubadilikia. Umeacha ile moja, umejiachia, umegawa na hiyo kuwaonea, lakini wewe baadaye Mungu anakupa uhai, alafu maisha yakakubadilikia, alafu ukahitaji msaada kwa wale walio wakakunyima, si utatoa razi wewe, utawalani yani hiyo tena. Subiri ukiondoka uondoke zako vizuri. Usia wangu bila kusahau nafsi yangu, jamani, unachoweza kujifanyia cha wakfu, wallahi fanya. Darsa la linalokuja kesho au wiki ijayo, maana sikumbuki ni la kufuata au la kufuata la pili, tutakuja kuonyeshana ni wakati gani mtu ukijenga nyumba unaishi yemo, wakati gani ukijenga nyumba unapata thawabu, na wakati gani ukijenga nyumba unaishi yemo Haupati thawabu hata moja, bali unapata dhambi. Hapo ndio mtu atakuja kuelewa mwenye na nyumba tatu, nne, tano, ni wakati gani anapata thawabu na ni wakati gani anapata dhambi. Utaomba kama Mungu atakupeni uhai, hizi wiki mbili tujitahidi tuwepo, kwa sababu tunajenga sana, Waislamu wanajenga alhamdulillah. Kwa hiyo tujue ni wakati gani tunapata thawabu na ni wakati gani tunapata dhambi. Uko unajenga nyumba yako, pesa yako, unapata dhambi, na pesa yako ni halali, lakini unapata dhambi. Tutakuja kuonyeshana wale watu Mungu amewapa, unakutana mtu amejenga nyumba, wewe ukiingia, yani watoto wanacheza kalala nako barazani, ile michezo kufichana ile, yaani mume akitaka kuongea na mke wake kwa chumbani mpaka simu siziko nyumba sasa hivi, yaani anaona hata kunyanyuka amfuate ndani ni mwendo mwingine anahitaji basi. Israfu mbele ya Mungu ni mazito, tutakuja kuyapanua kwa dalili zilizokuwa wazi hivyo katika hicho kitabu hicho. Kwa hiyo watu wawe makini, maana kuna watu wanajenga kama vile utasema wana program ya Mungu ya kuishi milele. Kumbe kumbuka kujiandalia sadaqatun jariya. Idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, atakapofishwa mja mambo yake yote ya thawabu yanasimama isipokuwa moja miongoni mwa mambo mangapi? Jiandalie. Na ndio maana napenda kuwahusia watu, ukishindwa kabisa, chimba basi hata kisima cha maji, hata kisima cha maji, waache watu wachote maji bure, itakusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuliko kuacha majumba na majumba eti wanao wasije wakahangaiki baada ya wewe kufa. Alafu matokeo fasi ya wao kuombea dua wakabaki wanapigana na wanalaana juu ya zile mali uliacha. Utaenda kuulizwa mbele ya Allah. Al-insanu yati fi dunya bila shay, mwanadamu anazaliwa anakuja duniani bila kitu hata kimoja. Thumma yas'a waraa kulli shay, kisha baada ya kukua anahangaika na kimbia na kimbia na kusanya vingi mwenye Mungu amempa. Thumma yamutu wa yatruku waraahu kulla shay, kisha anakufa na vyote alivyokusanya na viache nyuma yake duniani. Thumma yauma alqiyamati yusalu an kulli shay, na siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala anamuhesabu kwa kila alichokikusanya. Namalizia hadithi ya Mtume Muhammad. Mtume anasema siku ya Kiyama, alfuqara as-sabirun, mafakiri maskini wenye hali duni, lakini waliovumilia hiyo hali yao, siku ya Kiyama Allah atawaingiza peponi miaka 500 kabla ya matajiri waliokuwa matajiri duniani. Na ndiyo maana ukiona Allah amekunyima duniani, mzanie Mola wako vizuri, ingawa unafanya sababu, lakini usisikitiki sana. Yawezekana Allah kwenye elimu yake ameona hiyo hali aliyokupa ndiyo bora kwako, ili ubaki kwenye msimamo, kesho ndio ukaipate pepo. Wako watu Allah akiwafungulia duniani wanatupa mipaka, wanakufuru neema, inakuwa ni sababu ya ile ile mali aliyowapa, kesho wakaipate adhabu. Na wako wengine Allah anawanyima duniani, wanakuwa ni wacha Mungu, wanakuwa ni wapole, wataratibu, wanakufa kwa hiyo hali ili kesho wakapate nini? Malipo yalikuwa mema. Kila utakapojiuliza kwa nini mimi hivi, kwa nini mimi hivi, kwa nini mimi hivi, tazama aya yake Mwenyezi Mungu anasema nini? Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, mnaweza mkachukizwa na jambo kumbe ni kheri kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na mnaweza mkataka kitu mkadilia kumbe ni shari kwenu. Kwa nini? Majibu Mungu amejibu anasema wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Mungu ndio mjuzi na nyinyi hamjui. Kila ukijiuliza swali, kwa nini hivi, kwa nini mimi, kwa nini mitihani, jibu ni hilo, Mungu ndio anajua, wewe haujui. Kubali uridhike na pale alipokuweka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mtegemee Mola wako, zidisha subira na umzanie Mola wako vizuri, na kifo kisitokee isipokuwa umemzania Mola wako vizuri. Ndio usia wa Mtume anasema, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna bi rabbih, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna bi rabbih, asifishi mmoja wenu isipokuwa anamzania Mola wake vizuri. Allah ametupa Uislamu bila kukuomba, ukatuchagua katika wachache ambao waliopo Uislamu wanaoishi eneo hili la maziwa makuu.
Tunakuomba sasa Mola wetu, Uislamu uliotupa tuthibitishe kwenye Uislamu huu mpaka tutakapoondoka ulimwengu. Ya Rabbi, tuhurumie kwa huruma wako, tusamehe kwa yale tunakosea usiku na mchana, tupokelee ibada zetu ingawa ni chache. Mola wetu, ndio juhudi yetu, utuhurumie kwa huruma yako Mola wetu. Tunakuomba sote utupe mwisho uliokuwa mwema, tujalie Rabbal Alamina, kesho tuwe karibu na mtume wetu Muhammad. Ya Rabbi, tujalie pepo Firdaus kwa ndio mafikio yetu. Ya Allah, usitufishe isipokuwa umeturidhia. Tujalie umoja na mshikamano kati yetu, tujalie Waislamu tufaane na tufanane kati yetu, tujalie tuwe miongoni mwa wale wakinasihiwa wanakubali, na utujalie tuwe miongoni mwa wale wakipata mitihani kutoka kwake wanasubiri, na utujalie tuwe miongoni mwa wale wanaonufaika na mitihani iliyokuwa umetupa, na usitujaribu Mola wetu kunako imani yetu, na usitujaribu kunako dini yetu, tujaribu kunako afya zetu, usitujaribu Mola wetu kunako imani yetu, usitujaribu hata mara moja kunako dini yetu, usitujaribu kunako tauhidi yetu. Ya Rabbi, tulindie dini yetu, tulindie imani yetu, tulindie Uislamu wetu, tujalie Rabbal Alamin, kama tunavyokuamini wewe Mola wetu ni mmoja na kibla yetu ni moja, utujalie sote tuwe wamoja duniani mpaka kesho siku ya mwisho. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba warehemu wote wote waliotangulia kunako haki, weka nuru kunako kaburi zao, wenye wako ndani ya adhabu Mola wetu wasamehe, na wenye wako ndani ya starehe zidisha starehe zao. Ya Rabbal Alamin, na sisi tutakapoondoka dunia tujalie makaburi yetu yaweze kuwa bustani katika mabustani ya peponi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa
Ibnu Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.